Ni academic. Masomo sio mafuta wala mafuta sio star. Masomo ni masomo tu. Wengine wamesoma, waliangalia kazi mpaka wakaanza kufuga kondoo na ng'ombe ya maziwa. Wame create their own job. No job. No job. Hawaajiriwi na wako na masomo ya maana na kuna mahali wanaenda. Walianza biashara zao. Jiunge na mtu hata kama ni mlemavu. Nimesema siku moja kuna mtu alikuja hapa, ibada haikuwa hapa, ibada ilikuwa kule kwa Prayer Garden. Na mtu akaja pale na vyuma. Kwa akili zangu nilifikiria ni mtu mlemavu anataka nimhudumie, nimuombe, ni mgonjwa. Kumbe mjamaa si mgonjwa. Alipoinua mkono nikampita, nikaongea na mwingine na mpa time ya kumhoji kama mgonjwa. Nikarudi nikamwambia, niambie tatizo lako. Nikamwambia, Pastor, niko na utajiri wangu mimi, naomba unifundishe jinsi ya kutoa tithe. Nikamwangalia na vyuma vingapi ameketi nazo hivi na hana miguu. Wasemaje? Pastor, nimekuja tu nimekuchungulia kwa TV, natamani unifundishe jinsi ya kutoa tithe. Nikamuuliza uko na nini na nini na nini? Niko na hardware, niko na wholesale, niko na magari 10 na ngapi? 10 na ngapi kwa barabara. Nikamwangalia tena, nikaona kuna vyuma, akiamuka anainuliwa na watu. Ndiye atembee na vyuma vyake. Na magari 10 na ngapi? Na wholesale na hardware, na anaziongoza yeye mwenyewe. Wewe uko na miguu yako na hata kuku ya nyumbani hakuna. Hata ng'ombe hauna, hata Probox ngapi? Hata pikipiki mwingine hana. Na yule ni mlemavu na ako na magari barabarani na anazimanage. Ni nini? Sio miguu yote miwili, ni roho.